Leo nimeufurahia sana kwa sababu wajumbe wameniamini kwa kunipa kura zote za ndio. Nawashukuru sana wajumbe kwa kuniamini, wanitume na mimi nitaenda kuwatumikia vijana wa kata ya Utengule Usongwe. Mimi jukumu langu ni kumsapoti kijana ambaye ana kipaji chake kuhakikisha anatimiza ndoto zake kama walivyoniaminisha mimi, nimetimiza ndoto zangu kuwa katibu, na mimi nitawasupport ili watimize ndoto zao kwa kila kijana mwenye kipaji. Halafu pia nitawahamasisha vijana waweze kuchukua fomu na kwenda kugombea nafasi mbalimbali ili vijana tuwe wengi.
Awali ya yote napenda kushukuru uchaguzi umeenda vizuri. Kimsingi Mwenyezi Mungu alikuwepo na alisimama katika uchaguzi. Sijaona longolongo, uchaguzi umepita kwa haki. Lakini malengo yangu ambayo mimi niliyoyaona, ambayo naweza nikaenda na vijana na kusimamia ili vijana waweze kutoka, la kwanza nilikuwa nimepanga tuanze na, kwa sababu vijana wengi hawana vitendea kazi, kwa mfano yani hawana shughuli. Sasa pasipo shughuli, pasipo pesa. Kama huna pesa huwezi kufanya shughuli. Sasa nimeona halmashauri wanakopesha mikopo. Sasa na mikopo hiyo unaipataje? Lazima uwe na kikundi. Kwa hiyo kama mkakati wa kwanza, mimi kama mwenyekiti na jopo langu nimepanga kuzunguka kila tawi kwa matawi haya 14 kuhamasisha vijana wote wajiunge kwenye vikundi kuanzia watu 5 mpaka 10, 15 ili tuweze kuwaombea mkopo kwenye halmashauri. Mkopo wa halmashauri hauna riba. Kama ukikopa laki utarudisha laki ile ile. Lakini la pili ni kuona tu kuanza kuhamasisha vijana waweze kufungua viwanda vidogo vidogo kama cherehani, ususi, kama ni wa kiume kwenda kupata mashine kwa ajili ya kufyatua bloko, hivyo ambavyo tutaviandaa kwa ajili ya kuamsha vijana na kwa sababu tuna wadau tayari, tunaweza tukamwomba mheshimiwa mbunge akatupatia mashine mbili za kufyatua bloko, tukaandaa kata ya Utengule Usongwe matawi 7 ya kule juu milimani yakapata mashine moja ya bloko na huku yakapata mashine nyingine, tukawa tunaendelea kuwakwamua vijana.
Nipongeze tu ndugu wajumbe walivyojenga hoja ya kuniamini kijana wao. Kipekee niliongoza miaka mitatu, nilimpokea mwenzangu aliyekuwa katibu wetu. Nilikutana na changamoto zilikuwa nyingi sana, hususan uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule zetu za sekondari. Nilikishauri chama kuiagiza serikali kuhakikisha tunapata shule mbili za sekondari ambazo tayari tumezipata, pamoja na changamoto zingine nyingi tumezitekeleza kama jumuiya ya wazazi. Na leo ni kwa nini niliomba nafasi hii, yapo mambo mengi niliyo ya saza, ikiwepo kujenga shule mbili za msingi kukiagiza Chama cha Mapinduzi kiambie serikali, kwani watoto wamekuwa ni wengi hususan maeneo ya Mbalizi, lakini Utengule ambako mji wetu huu unakuwa kwa kasi na kutupata shule pia ya msingi kwa ajili ya kuendelea kupunguza msongamano wa watoto katika shule zetu hizi za msingi, sanjari na ujenzi wa shule ya sekondari ya Ihombe ambayo itapunguza umbali mrefu wa watoto kupata elimu, kwani wanasafiri zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo mimi kama katibu nitaendelea kushauri chama kuagiza serikali nayo kwenda kuyafanikisha. Kwanza tunaenda kuunda timu ambayo timu hiyo itafanya ziara kwa kila mabalozi, balozi wote 127. Timu hiyo itafika kukutana na wana CCM, lakini lengo ni kuhakikisha chama chetu ibara ya 5 kinashika dola. Sasa jumuiya tutatoa mchango mkubwa kwa kuunda hiyo timu na kupita kwa mabalozi wote, kukutana na wana CCM, kuelekezana, kujua nini dhima ya Chama cha Mapinduzi, nini TANU na ASP vilijivunja na kukiunda chama, na nini yalikuwa majukumu ya chama, kuwatetea wakulima pamoja na wafanyakazi. Kwa kipekee tumekuja tumejipanga vizuri, chama kituamini, jumuiya tuko vizuri, tutakisaidia chama kitakwenda mbele.
Nimepita kwa kishindo bila kupoteza kula ya aina yoyote, ni mbili ambazo bahati mbaya wakataja jina. Wanajua nimefanya nini katika uongozi wangu wa jumuiya ya wazazi ndani ya miaka awamu mbili ambazo zimepita, ni hii awamu ya tatu. Kwa hiyo nategemea kufanya kazi vizuri na nitaongeza juhudi zaidi kwenye jumuiya ya wazazi ili iende vizuri kama inavyotakiwa jumuiya ya wazazi. Kwa sababu kwanza naenda kwa katiba, natumia nini? Katiba. Ndio maana wananchi wameamua kuniamini kwamba niongoze tena. Kwanza sifa nizipeleke kwa katibu wangu wa jumuiya ya wazazi. Ni mtu ambaye yuko makini, anapofanya kazi vizuri mwenyekiti napata sifa. Hii lazima kwanza nikiri katibu wangu, kwanza angepata na nafasi mbele huko ningefurahi sana.
Nikiongelea jumuiya ya vijana, Kwa mashahidi, vijana wamejitokeza kwa wingi sana, matawi karibia yote. Mwamko wa ugombea nafasi za chama umekuwa mkubwa sana kwa vijana, kiasi kwamba nafasi moja wako wanne, watano, sita. Lakini changamoto ni ndogo. Changamoto ndogo, vijana ambao wamegombea sasa hivi wameshindwa na ambao wameshinda, wengi wana hamasa ya kutumikia chama na wanajua kwenye chama ni kujitolea. Wameamua kwa ridhaa yao na wanakipenda chama, na kama tunavyojua jumuiya ya vijana ndio tanuri na sehemu ya kuwapika viongozi. Mimi ni kijana, nimepita pia kwenye vijana. Kwa hiyo kwenye jumuiya ya vijana ndio sehemu chama tunajivunia. Kama chama ndio sehemu ya chama ambacho sehemu chama wanajivunia kwamba ni sehemu ya kuwapika na kuwakuza na kuwalea na kutuendeleza vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini tumeona kwenye jumuiya ya wazazi, tumeona wazee wetu wamejitokeza na wenyewe kwa wingi, wamegombea nafasi karibia zote. Uchaguzi kama mlivyoona, naweza nikasema uchaguzi umekuwa huru na haki, kura zimehesabiwa kwa uwazi kabisa, aliyepata amepata na ambaye hajapata hajapata, na hakuna malalamiko yoyote. Wote wamefurahia na wote wamekubali. Ushauri wangu kwa vijana ambao wamepata nafasi, chama kinatutegemea vijana. Wanasema ifanyie nchi yako ndipo nchi yako idai ikufanyie nini. So wewe useme nitafanyiwa nini, serikali nifanyie. Sisi kwanza kama vijana tuanze kuitumikia serikali yetu kupitia chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu serikali inatutegemea sisi. Amani ya Tanzania inategemea vijana. Maendeleo ya taifa letu yanategemea vijana. Kwa hiyo ni wasihi vijana ambao wamepata nafasi mbalimbali kwa kata yetu, kwa wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla, tukipenda na kutumikia chama kwa moyo wetu wa dhati, kwa sababu bila chama hakuna serikali thubutu, bila vijana hakuna maendeleo thubutu katika nchi yetu. Vijana ndio taifa la leo na taifa la kesho.